Mechi za hii leo, jana ukitoa matokeo ya Azam kufungwa, ambapo wote tunajua kile ambacho kilitokea hapo jana kwenye mchezo wa Azam, ukitoa Azam FC kufungwa, story wakati mchezo unaendelea ilikuwa ni matukio ya waamuzi, namna ambavyo kwenye ile game yalikuwa yanakwenda. Na jana mjadala nimeona ulikuwa mkubwa tofauti, yani ukikompare na siku akicheza Simba na Yanga, jana ilikuwa kwenye level ile ile.
Yeah.
Mwanzo wakati nafuatilia kwenye magroup na kwenye mitandao nilikutana na vitu viwili. Azam na Yanga damu zao mbaya saizi. Damu zao mbaya.
Kwa nini bwana? Kwa nini?
Walikuwa wana, yani jana kuna sababu zilitengenezwa kwamba Pamba, kwa nini Pamba matukio ya waamuzi hayakuwa upande wao.
Yeah.
Yani watu wa Yanga walikuwa wana connect zaidi sponsorship ya Pamba, alafu Yanga na Azam ni kama wapo kwenye good terms kwa ujumla.
Yeah, hata msemaji wa Azam alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akihusisha moja kati ya sponsors wa Pamba na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kuona kabisa kwamba mapema kabisa ye mwenyewe msemaji wa Azam alishatengeneza hiyo scenario kwamba yes.
Hawa watu saizi za hiyo scenario.
Yeah.
Wasajigu wanataka alikuwa hajaelewa?
Nilikuwa sijaelewa bado. Nikajua wanasema kwamba Yanga na Azam ndo ni wahanga wa matukio.
Asio wahanga. Yani hawa wawili waonekana.
Nitaka nishangae mbona jana Azam ndo akafaidika?
Yani hawa wawili hawapo kwenye
Yaani wao wenyewe mahusiano yao
Ingawa wakati mwanzoni mwanzoni game inaanza, shuka lilinyanyuka kwa Fei, haikuwa offside.
Haikuwa offside, yeah.
Kwa hiyo matukio yalianza, inawezekana Pamba, lakini kuna matukio mengine ambayo pia waamuzi.
Yeah.
Jambo la waamuzi jana lilikuwa upande wa pili, sio kwa vigogo. Tumemaliza mechi ya Pamba ambayo ilikuwa na matukio mengi, na kama Pamba asingeshinda inawezekana upepo leo ingekuwa story kubwa
ya Pamba na Azam.
Kabisa.
Yeah.
zaidi na zaidi. Lakini jioni mechi ya saa 1 naye
Baadaye
Na Mungu.
Dodoma na Mungu.
na Dodoma na Namungo, Pius Buswita yeye ndo kazima kwenye mkono, tutakawakiwa yeye.
Kono watu wameona hiyo ndio linacha hiyo.
Na unajua refa alikuwa nani? Mwanetu kabisa Kefa Kayombo.
Kefa ambaye Kefa alikuwa na mechi ya Simba na Tabora, Simba JKT.
Simba na Tabora, Simba na JKT.
Lakini sasa mimi nikiangalia na matukio sioni maana hizo kelele ambazo zinapigwa sana.
Kama
Matukio yote nikiangalia sioni hizo maana. Ni matukio ya kawaida kwenye mpira. Yapo tu. Kwa mfano lile goli la Saleh Masud.
Yeah.
Mimi pale nikiangalia mara mbili mbili kuna muda naona kama vile alimkanyaga Yoro Diaby kipindi anamkwepa kwa nyuma na akaanguka kabla hajafunga. Kwa kuna muda pia namuelewa mwamuzi kwa sababu yeye aliona mara moja.
Wewe ukiangalia picha za marudio kwa
Nimerudia mara nyingi, kuna muda naona kama vile mkanyaga, kwa vile nikirudia mara ya pili kama vile hajamkanyaga. Yaani napata majibu mengi mengi kwenye video hii moja.
sasa
Kwa hiyo ni utata ambao mimi naupata.
wewe msimamo wako ni upi baada ya kuangalia ile video?
Msomo wangu mimi ni foul sio goli.
Ni foul.
Kama ambavyo mwamuzi aliamua.
Wewe
Mimi kwangu si foul. Ilistahili kwa goli halali kabisa.
uliliona tukio?
Yaani vizuri sana. Tena mimi ndo niliumia.
Kulikuwa kuna contact, waligusana?
Yaani pale hamna cha kugusana hapa. Pale ilikuwa ni goli clear kabisa. Yaani right angefanya upande wa Azam wakati yeye ndo anaenda kushambulia kwa Pamba. Mimi naamini 100% lile ilikuwa ni goli.
Mbona offside ya iliwekwa?
Huyo.
Yaani mimi ninavyokuambia ilikuwa asilimia inakuwa goli, ila kwa sababu hata juzi hapa nilikuja nikamwambia, nikakumbusha mechi ambazo timu zinaoneonewa, nikamwambia Ken Gold, yani timu ndogo ndogo. Na uzuri jana ilikuwa weekend, haikuwepo mechi ya Simba na Yanga, tumepata bahati ya kutazama hizo michezo kila mtu. Na maana kama ingekuwepo gap la kuangalia Simba na Yanga, sidhani kama matukio tungeweza kuona ngine. Lakini uzuri jana kila mtu ameshuhudia hizo mechi. Kwa hiyo nakwambia ile ilikuwa ni goli clear bana. Yaani mimi nisiwe muongo.
Kwa sababu mimi kama Yoro Diaby angekuwa amegongeshwa kwa sababu pale ilikuwa ni jambo la kugonga ule mguu,
Yeah.
Yeah.
asingedondoka vile.
Yeah.
Isipokuwa yeye aliuacha mguu nyuma, alafu wakati yani ni kama akakosa balance fulani hivi
Yeah. Yaani yeye alikuwa na expect contact kutoka kwa Masud. Alijua weza Masud anaweza akamgusa, lakini kwa bahati nzuri kwamba Masud akamkwepa.
kama Sodia.
So wakati anadondoka chini, yani hakukuwa na contact yoyote ambayo imempeleka Leni Leni chini.
Yes. Sababu hata hii contact ya mwisho huko inayotaja sija mkono, yani bado yani ilikuwa sio contact ambayo ilimfanya adondoke.
Yeah. Yani pale maana pale ambacho tunaweza tukaweka kama hoja ya kwa nini si foul ni kwamba Yoro wakati anadondoka hakukuwa na mguso wa moja kwa moja ambao ulimfanya Yoro adondoke.
Kwa moja. Ni kama Dube na mechi ya Dodoma Jiji.
Yeah.
Yeah, yani una lose balance, Yawezekana hata nikija nikikufanyia contact yoyote, lakini contact yangu si sababu ya wewe kudondoka.
Ya wewe kudondoka.
Yaani wewe umedondoka kwa sababu zako nyingine kabisa, either uli lose control ama kitu ulichokuwa una expect, labda kuacha mguu nyuma, labda mimi sijakugusa. Kwa hiyo kwangu mimi haikupaswa kuwa foul, na Pamba walistahili kupata goli lao la kwanza kwenye kipindi cha kwanza.
Sasa Nsajigwa, wakati unazungumza hivyo, la Namungo
Ile penalty. Lile sawa, lile kuna makosa ya wazi kabisa.
Sasa
Japokuwa na yenyewe pia ukiangalia sana kwa eneo ambalo alikuwa amekaa mwamuzi pia unaweza usimlaumu sana. Kwa sababu mpira ulivyopigwa kipindi cha kumasawa na unao unaenda kwa defender wa Dodoma Jiji.
Alina Pius.
Pius Buswita.
Ni Pius Buswita, yes, kipindi unaenda kwa defender wa Dodoma Jiji ambaye yeye uliongea tumboni kwa mbele hapa. Alikuwa amempa mgongo mwamuzi na mikono ilikuwa ameinua. Kwa namna yote unaweza ukahisi labda alinawa, haujaona, yote yanawezekana.
Position ya mwamuzi unasema ilikuwa?
Kwangu mimi naona kabisa ilikuwa sawa sana.
Sasa kwa nini mwamuzi alitoa maamuzi kwenye kitu ambacho hajakiona? Na
Sasa kuna vitu viwili. Inawezekana yeye alivyoona tu hivi mkono umeruka na mpira upo kwa mbele, hajui atakuwa amenawa yule. Ngoja niweke.
Sasa hapa ndipo ambapo watu huwa wanasema haya matukio yanatokea duniani kote.
Yeah.
Mfano tuanze hapa kutazama siku za karibuni, si ndio?
Yeah.
Siku za karibuni.
Karibuni.
Labda mechi ya Simba na Tabora, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa na kelele za muamuzi, si ndio?
Mkwaju wa penalty.
Mkwaju wa penalty. Tunakuja mechi nyingine kwenye raundi ya 17, mechi gani ilikuwa na kelele?
Za hivi karibuni Kagera Sugar na nani na Singida.
Kagera Sugar na Singida, mechi ya pili.
Kagera Sugar na Singida. Yeah.
Kuna mechi nyingine ipi ilikuwa na kelele tangu ukiacha kwenye raundi ya 17?
Ukicheza jana.
Kwa kuna mechi kama 3 hivi 4 hivi. Kuna mechi ambazo zilikuwa zina kelele. Haya, tuje jana, mechi mbili. Mechi ya kwanza, mechi ya pili zilizofuatana. Kuna matukio ya waamuzi.
Ya waamuzi. Yeah.
Na jana sio kwamba tu labda upande wa Pamba tumegusa hapa, hata Azam naye mapema alikutana na offside ambayo haikuwa offside kwenye mazingira hayo.
Azam pia, yeah.
Nadhani hivi ndio vitu ambavyo kuna muda tunasema sio makosa ya kibinadamu tena, kwa sababu kama Kefa ana michezo hii miwili mfululizo ana matukio mtindo huu.
Yeah.
Unakuja kwenye conclusion unasema kama Nsajigwa unafanya kosa lile lile kila siku, wewe ufanye makusudi, wewe uwezo wako mdogo. Kwa sababu kama mechi ya kwanza ya pili ndani ya siku moja ina makosa, ukirudi kwenye raundi iliyopita kuna kosa.
Yeah. Kuna kosa tena.
Kila raundi inavyochambuliwa lazima waamuzi wachambuliwe.
Yani, yeah.
Ndio maana kuna muda tunasema haya makosa inawezekana sio ya kibinadamu kwa sababu yanatokea kila siku.
Lakini sasa
Kosa la kibinadamu haiwezi kuwa kila siku.
yani hapo hoja ya msingi ni moja. Hayo makosa ambayo mnasema ni makosa machache ambayo msimamo wa watu wote unakuwa ni mmoja kwamba pale mwamuzi alikosea. Sisi wenyewe ambao tunarudia kunakuwa na utofauti. Kwa mfano issue ya Kefa Kayombo, achana ile la jana. Tukirudi mechi na Tabora. Mpaka sasa hizi shilingi imesimama. Kuna ambao naamini ile ilikuwa ni penalty, kuna wengine hawaamini kama ilikuwa ni penalty. Sasa hapo tunazidi kumwamini mwamuzi ambaye yeye hakupata huo usaidizi wa teknolojia. Japokuwa sisi watu wengine huku nje, wadau, mashabiki, sio wachambuzi, waandishi, mpata nafasi ya kureview, lakini bado misimamo inatofautiana. Kwa neno kama hilo huwezi kuniambia Kefa Kayombo amekuwa na makosa kujirudia, wakati wenyewe huku ambao tunapata nafasi ya kurejea bado majibu ni mawili mawili. Hapo wenyewe tukawa tuulizane kwenye ile issue ya penalty ya Dodoma Jiji ya Tabora United. Kuna ambao watasema ndio, kuna ambao ni hapana, kuna ambao mpaka leo hawaelewi ilikuwa penalty au sio.
Tufanye hivi. Tuachane na shabiki kwa sababu ili eneo huwa tunapishana kutokana na mapenzi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wewe umekaa hapa sio shabiki, tunakuchukua kama mtu ambaye una utaalamu, si ndio? Umejipambanua kama mchambuzi. Elie Mpanzu alifanyiwa contact ambayo ilistahili kuwa penalty.
Yeye ilikuwa penalty halali.
Ilikuwa penalty halali.
Penalty halali.
Nilishakataa. Nishasema haikupaswa kuwa penalty.
Of course na mimi nilikataa. Labda hapa meza tumetofautiana, si ndio?
Yeah.
Lakini kama matukio ya penalty katika mazingira ya kawaida yamekuwa yanatugawa hivi, na kama ambavyo labda anasema Nsajigwa kwamba tumekuwa hatueleweki, maana yake sisi tumefika kwenye level ambayo waamuzi wetu hawana utimamu mpaka tunahitaji teknolojia.
Yeah. Yani, yeah. Yani Ibra, kwangu mimi kuna makosa ambayo ukiangalia yawezekana yakawa yanasababishwa labda na kuto kuwepo kwa teknolojia ambayo inamsaidia mwamuzi kulireview tukio mara mbili. Lakini kuna makosa mengine ni dhahir shahir kwamba inaonyesha kabisa huyu si rushwa, huyu ni uwezo mdogo wa kutafsiri sheria. Yani ameshindwa kabisa kutafsiri sheria za mchezo wa soka. Mfano jana kwenye mechi ya Namungo na Dodoma Jiji kuna tukio lilitokea ambalo mimi naamini lilistahili kuwa ni foul kubwa kabisa. Tukio la Pius Buswita.
Aaron Ngeleka wakati anaenda kurukia ule mpira, goalkeeper unaruhusiwa kujilinda ukiwa kwenye eneo lako, lakini unavyoenda kujilinda unatakiwa ukunje mguu, sio unyoshe mguu. Aaron alinyosha mguu, akaenda akamkumba Pius Buswita. Ile ilikuwa kwanza ni dangerous play ambayo ilistahili kadi nyekundu na mkwaju wa penalty mwingine kwa upande wa Namungo, lakini mwamuzi hakuutoa mkwaju wa penalty.
Kadi nyekundu.
Yawezekana kutokana na ile pressure kwamba tayari nimeshavurunda, nifanye nini tena? Okay, kubalance story, ache Namungo ili lipite. Lakini kuna makosa mengine yanafanyika uwanjani. Mfano hata hii penalty aliyoipata Namungo jana. Yaani ukiangalia pale usemi mwamuzi labda ile tukio labda hajaliona. Kuna kitu kwa waamuzi kinasema kama hujaliona tukio ni bora ukaacha lipite. Yaani usitoe maamuzi yoyote yale kwa sababu hujaliona.
Na kwa nini na kwa nini aliweka penalty?
Ni muda
Yaani kwamba kuna mtu alishika
Ndio sasa mpaka sasa hivi sisi ambao tumeangalia yani yeah.
sababu mtu ambaye alishika ni mchezaji wa upande ambao ndio umepewa penalty.
Wapande, yeah. Na sasa yani kwa Dodoma Jiji hakukuwa na fauli yoyote ambayo Dodoma Jiji aliifanya.
Yote. Ni kama mechi ya Pamba na Azam ya kwanza ile ambayo ilichezwa Azam Complex.
Kiasi kwamba yeah. Azam Complex. Yaani mpaka sasa hivi ukikaa ukijiuliza kwa nini mwamuzi ameamua vile, wewe mwenyewe unakosa jibu kwamba hujui ni kwa sababu Pius Buswita alishika, hujui ni kwa sababu alitafsiri either ni foul, hujui ama alitafsiri kwamba yule mchezaji wa Dodoma Jiji ndio alioshika ule mpira. Kwa hiyo unakuja kuconclude kwamba tuna waamuzi wengi ambao kwanza kwenye swala la competence wako wana kiwango kidogo cha competence ambacho ni ufanisi wao wa kufanya kazi, lakini pia ile namna anavyoenda uwanjani na kutafsiri sheria pale inakuja ujuzi wa zile sheria za mchezo wa soka. Mimi naamini kuna sehemu kubwa sana waamuzi hawazitambui kwa sababu moja. Kwenye kundi la waamuzi wengi tulionao kwenye taifa hili, mpaka kesho tukiulizana hapa tutataja kundi dogo sana la waamuzi ambao wanafanya vizuri. Tamtaja Ahmed Arajiga, yawezekana tamtaja ya Mkono Mohamed, tamtaja sijui Frank Komba. Kwa unajikuta tuna kundi kubwa la waamuzi lakini tuna
Frank Komba.
Lakini hata wanaowataja na yenyewe pia kila siku wanaingia kwenye lawama.
selection ya watu wachache sana. Naomba nimalize kwanza Sajigu. Yaani tuna kundi kubwa la watu ambao tunafanya selection ya watu wachache sana ambao tunasema yes, hawa ndio bora kwenye ligi yetu. Kwa hiyo shida ya taifa hili yawezekana isiwe hata pesa kwamba waamuzi labda wanapokea rushwa. Shida ya taifa hili yawezekana hata hawa kina Kefa Kayombo tunaowaona sasa hivi wanafanya makosa, labda shida sio wao. Shida mimi na deal na mfumo wa kupata waamuzi wa taifa hili. Kule ndiko kuna tatizo kwa sababu tumeshajaribu plani moja ambayo haijafanikiwa pia. Tulijaribu kuleta waamuzi wapya kwenye ligi kuu. Kuna kundi kubwa sana la waamuzi lilikuja hapa, sijui kina Tatu Malogo kama nitakumbuka, walikuja kwenye hili kundi jipya la waamuzi. Wako wapi? Kila siku wanafanya makosa. Kwa nakuja kujikuta kwamba hata hawa waamuzi ambao ndo tunaamini kwamba wao labda watakuja kureplace hichi kizazi cha waamuzi ambao wamekaa muda mrefu kwenye ligi kuu, nao wanafanya makosa every now and then. Kwa hiyo conclusion ya hoja yangu, naamini kabisa kwamba huku chini ambako ndiko ambako waamuzi wanatengenezwa, huku ndiko kuna matatizo mengi sana. Zile kopa test ambazo wanafanyiwa kwamba kupima ufanisi wao wa kufanya kazi uwanjani yawezekana ni dhaifu, ama hata hao wakufunzi wa waamuzi yawezekana vitu wanavyowafundisha hao watu ni vitu ambavyo hawawezi wakaja kuviapply uwanjani.
Na labda kwenye mfululizo wa matukio ambayo yanatokea, tumekuwa sana, ligi yetu inakimbia sana, tumekuwa na ubora mkubwa sana ambao inawezekana labda waamuzi wanashindwa kucope nao.
Hapana, mimi nishasema toka mwanzoni, haya matukio yanatokea ni matukio ya kawaida kwenye mpira. Yaani haya makosa so
Nsajigwa, haiwezekani kila raundi, haiwezekani kila raundi lazima ukutane na waamuzi.
Yani
kwani huku kwingine haya makosa hayapo?
Sasa hiyo isiwe nafasi ya
kwa frequency gani? Yani
Yaani issue
kuthibitisha
swali litakuja kwa kiwango gani?
ni kwamba kama hao wengine wanakosea, sisemi kwamba nalisha kosa. Yeye ndio tabia halisi kwamba ndo uhalisia ulivyo ipo hivyo.
Uhalisia kuinterpret. Yaani mfano kama jana, ndio maana nasemaje Nsajigwa, kwa sababu ambacho najaribu kukifanya hapa, kwa sababu kwanza namba moja kutoa ubinafsi wa Simba na Yanga.
Si nitetei makosa.
Kwa sababu hata jana ukiangalia, nazungumza hiyo mijadala au ukirudi nyuma, Simba Yanga wanailalamikia Simba kwamba waamuzi wako upande wao.
Yeah.
So jana Namungo, jana Dodoma Jiji ambaye kanyongwa.
Yani au kwa hoja aliyoweka Nsajigwa kwenye
Sababu kuna muda tunasema hao waamuzi wanatumika na Simba na Yanga, lakini kwenye mechi ya huko ya Dodoma huko na Namungo
ya Dodoma na Namungo. Sasa yani, kwa hoja aliyoweka Nsajigwa labda amesema labda ni makosa ya kawaida. Labda tuongee kwa duniani ni sehemu gani inatolewa penalty kama ile? Yaani ni wapi ambapo mtu ashai kushuhudia penalty inatolewa kwa muundo
Sasa
Na
ule?
kama huko
Yeah.
labda kama tungekuwa sawa, na labda kama tungekuwa tuna raundi tatu, hujasikia kelele za
duniani watu washafunga goli la mkono, si ni huko duniani?
Yeah.
waamuzi. Lakini wiki iliyopita mjadala ulikuwa wa waamuzi.
Na wiki
Sasa La Liga. Si wiki iliyopita tu Madrid akatoka andika haya mechi ya Jumamosi ile penalty aliyopewa Atletico.
Yes, kaandika barua.
Si ndio mjadala vile vile, kile zinaendelea.
Yeah.
Sasa si ndio yale yale. Na hiyo ni La Liga.
Kwa hiyo na sisi sawa. Kwa hiyo na sisi sawa.
Eh?
Kwa hiyo na sisi sawa.
Ni saa ndio uhalisia ulipo hivyo hivyo.
Yaani kwa ndio uhalisia wa football sasa.
Ndio upo hivyo, makosa hizi kuisha. Hata iweje.
Issue sio makosa kuisha. Kwa hiyo Nsajigwa kwamba Wewe labda Nsajigwa tupe kauli ya mwisho kwamba mpaka tunamaliza msimu itakuwa hivi hivi.
Itakuwa sio msimu huu tu, maisha ya mpira yatakuwa hivi hivi. Labda ashuke Mungu aje kuchezesha.
Sawa si sawa? Sawa si sawa?
Ni sawa, ndio uhalisia mpira upo hivyo. Nini sawa kwangu ndio ipo hivyo.
Labda mimi niongeze hapo. Mimi Nsajigwa nimemuelewa, lakini kitu ambacho mimi kingine nikirudi nyuma nachochelewesha. Yaani sawa makosa ya kibinadamu yapo, sikatai. Lakini kwa nini wewe huyo huyo unarudia makosa mara 4?
Uwezo mdogo.
Uwezo?
Kama unarudia wewe ni uwezo mdogo.
Ndio ninachozungumzia sisi sasa. Nsajigwa anavyotuambia kwamba ni makosa ya kawaida, hayawezi kurudia mara 4, yani mara 4 kwa wakati mmoja. Yani hicho ni kitu ndio tuma sisi. So atuambie makosa tukatane, tuseme hata duniani hapo. Tunaona hata wapi huko inatokea. Lakini tunachozungumzia sisi, kwa nini wewe mmoja huo huo? Yani kwamba uchezeshe hivyo hivyo, kwamba mechi ni angalau hata mechi mbili umechezesha vizuri, hata moja kidogo umeharibu, tungesema hata kweli kibinadamu. Lakini mechi nne zote unakulalamikia toka siku ya Simba, siku ya nani, jana nayo tena unafanya hivyo hivyo. Sasa hiyo kibinadamu hivi. Na maana hata wakikukanya huwezi na kubadilika basi.
Haya, Nsajigwa ametuambia huo ndo uhalisia wa football. Ngoja si tuishi nao. Hii ni Kipenga Xtra, tunarejea kuja kutazama matokeo pamoja na ratiba ikiwemo mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT ambao unapigwa hii leo.